Ni Agasti 13, ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa moja kati ya legend wa muziki wa hip hop Tanzania, FID Q, ambaye pia amekuwa na legacy kubwa sana kwenye muziki wake. My brother, hongera sana kwa kuongeza mwaka. Na siku kama hii wewe una celebrate vipi na tutegemee album ku drop lini? What's poppin'?
Mara nyingi kabisa, kwa sababu ni swala linalohusiana na uzao, huwa nakuwa nakumbuka wazazi na kuendelea kuwashukuru kwa baraka hii ya kunipa. Bado tuna seti mitambo, lakini albamu iko tayari. Tuna seti tu mitambo ili tuweze kuwapatia watu. Kwa hiyo tunaangalia mitambo inakaaje kaaje, mitambo ikikaa vizuri watu wanaweza wakaipata, wanaweza kupata mapema leo au mwisho wa mwezi huu. Tutatajia jina na kila kitu, mitambo ikikaa sawa. Kwa sasa bado tunapambana. Ni final touches tu za mwisho mwisho. Unajua tena albamu hizi siku hizi kuna namna ambavyo mtu anakuwa anafanya sababisha watu waweze na vitu vingine.
Oh yeah, kama tasnia tunafahamu tumepata pigo juu ya msiba wa Mandojo. Wewe unawezaje kumzungumzia?
Mandojo ni aina ya wale akina kaka ambao walikuwa mkiwa sehemu pamoja, alikuwa hawezi kuacha bila kupata na kusalimia, au hata mkapiga stori moja mbili tatu mkacheka na vitu kama hivyo. Ni wazi kifo chake kimesababisha mimi nifikirie kama kiwanda chetu cha sanaa kimeporwa mtu sahihi, mtu mwema, mtu wa watu, mtu aliokuwa na upendo. Na hatusemi haya kwa sababu kafariki. Haya ni mambo ambayo tulikuwa tunaambiana sisi wenyewe tukikutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata hii minong'ono mingine imetokea kwamba sijui alikuwa ni mtu gani, hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vya kushangaza kwa kweli na vimeninyong'onyeza zaidi. Lakini najua my brother atakuwa huko aliko kwa kupumzika. Inshallah leo atachukua mwili ataelekea nao Manyoni, kesho atapumzishwa nyumba yake ya milele.